Cheki, mwanamke ni akili, matako hata Mwijaku ako nayo. We.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali nanga.
Hamna, Wakenya wamenikubali. Unajua ile kuungana nchi nzima kukubali,
What's good? Welcome to my YouTube channel once again, and today we're going to be looking at the war of Kenya against Tanzania. Check it out and make sure you subscribe, you like and share. See you on the next.
mimi inaonekana Wakenya hawana kazi. Sasa inatakiwa niwape kazi za kufanya. Umeelewa? Hawana kazi. Na ndio maana wameamua kukubaliana nchi nzima, vijana wasiokuwa na kazi waingie TikTok, wasearch jina langu, waende wakaripoti kwamba huyu tunataka tumfungie account. Ile ni app. TikTok. Wamenifungia account TikTok. Na nitawanunua kweli, kwa sababu ndio kwanza nimeanza kushika tu akili zao mpaka wakaanza kupelekana kwamba twende tukaripoti. Ni moja kati ya kitu kikubwa. Unajua ukiwa na kitu ndio watu wanakaa kukujaji na kukuzungumzia na kupanga vitu kuhusu wewe, lakini ukiwa huna chochote, mfano mtu asiyekuwa na adui ni mpumbavu, mtu asiyezungumziwa na watu wowote ni mjinga, mtu ambaye hachukiwi na watu naweza nikasema ni takataka ambayo haijawahi kuwepo. Ina maana wewe huna impact yoyote kwa jamii. Ukiona unazungumziwa, watu wanakuchukia, watu wanakuona kama wewe hufai, watu wakikuona wanachukia, jua kabisa una kitu. Na watu hawachukii. Wewe ushamuona mtu anamchukia chizi? Wewe hapo ulipo ushamchukua chizi? Yaani chizi umeenda unamchukia kabisa, eti mimi yule chizi na mind kinoma noma, kichaa anaokota makopo. Ushamuona? Watu wanachukia watu wenye kitu. Ukiona kuna watu wanakuchukia. Hello, Mercedes.
How may I help you?
Do you know the country called Kenya?
I'm sorry, can you say that again, please?
Did you know the country called Kenya? Living poor people in the Kenya?
Please check your Mercedes Me settings to use online functions of the voice system.
Okay, Mercedes. Take a break. Kenyan brothers and sisters, how are you? I'm here and I'm still here. Done.
Kuna huyu mwenda wazimu mkora conman wa Tanzania, ninasikia akianza kuniingilia ati nimesema ama nimeflex ati nimenunua BMW. By the way, kitu moja nataka kukumbusha bwana Chief Godlove, BMW M8 ni pesa mingi kuliko ako ka S550 kako kenye umeweka logo ya Maybach ukidanganya watu. That is a Mercedes S-Class. Differentiate it with a Maybach. Another thing you should be able to know is that mimi hakuna mahali popote nimesema nimenunua gari. So those are your words. That is you lying to people and the bloggers. Kwa maana hamna akili. Alafu kitu kingine ningependa kukuambia ni kwamba kama unajisikia una pesa sana kuniliko, nidee baba, nidee, niambie tufanye hili na lile. I'll get out of my investment plan and show you Pepe. Stop making a lot of noise and you're not even able to express yourself in international language. We salia tu Tanzania bana.
Chief Godlove, kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Nasikia Kenya wanasema oh, wako na Kilimani. Wamekuja kwetu wakajua kuna Mikocheni. Hebu onyesha Mikocheni. Angalia, angalia. Watu wa Nairobi, hebu mniambie kama Kilimani yenu inaweza fikia Mikocheni. Alafu kama kawaida, kijana mdogo mwenye pesa nyingi, magari mingi. So hamwezi kunishinda kiera, hamwezi kunishinda.
Kwa mara ya mwisho tena ninaikabidhi nchi ya Tanzania, nchi ambayo wanajiita Watanzania lakini wameanza kukosa nia. Sasa very soon in fact tutaanza kuwaita Watanzandimi sasa. Tanzania sasa hata hawaelewangi jokes. Sisi tulianza tu, ilikuwa tu jokes eh. Sasa mbona mnataka kulia? Mnataka kulia, in fact hata mnataka tuone huruma kama Brian Chira anyway. That's why this time round bado ninaikabidhi nchi ya Tanzania ambayo hainanga airport. Hawanaga airport kwa sababu sasa swali hata ndege hawana ndege, wanakuwa tunazo labda chiriku na parrot. That's why labda kama mko na kandege kamoja tumewapatia free offer, mtakuwa mnakaleta kanaranda hapa uwanja ya Jamhuri High School. Tanzania ni nchi ambayo sasa swali penye tunaelekea sasa, swali ninaona heshima inaendelea kudidimia dim dim, kwa sababu sasa swali hata hizo muziki zao hatusikizagi, wanasema ati tunazisikiza, sisi hatusisikizagi. In fact kama tunazisikiza ni labda volume ikiwa zero. That's why this time leo Tanzania airplay tunawanyima sasa, tunaikata kama kukata uhusiano. Muziki yenyu sasa swali airplay tunawapatia labda sasa zichezwe disco matanga huko Western. Watanzania ni wasanii ambao sasa swali wanajifanya tunawajua, na hata the best rapper mwenye tunajua Watanzania huku Kenya labda tu Mzee Kingwendu, au wengine wanakuwa na malipsi zimefura kama nunua, tuwasikizagi labda tuwasikililie tu kwa fununu. That's why this time round bado Tanzania ningependa kuwakumbusha kwamba Kenya we deserve respect, we don't even deserve, we demand. Nchi ya Kenya kila kitu imesimama, uchumi imesimama, biashara imesimama, kusafiri imesimama, chakula imesimama. Hii mambo mnatuambia ati tunaendelea kuomba usijui unga, hata hiyo unga tunaomba huwa hatuikuli, tunaipatia vifaranga. That's why ningependa kuambia sisi kila kitu imesimama tisti. That's why utakuja kurealize hata rais wetu sasa swali ya kisusu amesimama, wenyu ameketi. Sasa swali Tanzania, why are we beefing? Why are we beefing anyway? Na ni hao mashashe naomba na kuamini kwamba tafadhali you guys haki ya nani.
Ile furaha niko nayo, ile furaha niko nayo. We Chief Godlove, nilikwambia hata siku 8 haijaisha, hata wiki bado, si ni juzi tu. Nimekuwa wapi? Nimekuwa Naivasha, nikaambia Chief Godlove, Kenya kaa mbali nayo. Ndio sababu unaona Nigeria hata iko karibu na Kenya. Ndio sababu unaona hata Ethiopia haiko karibu na Kenya, wanakaa mbali kwa sababu wanajua Kenya. Haya, angalia, ndio huyu Chief Godlove sasa analia. Nakwambia ile furaha niko nayo. Tafadhali, anybody from anywhere, whoever is watching this video, please, wherever you hear Kenyan is somewhere doing his business, don't mind about it. Don't mind. Hey, anyway, I'm happy Chief Godlove. Sasa kuja unyenyekee. Okay? Fungua account nyingine, tutakufollow, yes. Lakini nyenyekea. Kama utanyenyekea, shida bado iko pale pale tu. Na ujalia. Oya, ujalia. Don't you ever mess with a Kenyan. Hello? Nani walisema tu juzi tutaenda tumsalimie. Unajua Alizanet labda masubaru zitatoka hapa Kenya, waenda mtafute huko, sijui anakanga huko Tanzania kunaitwa wapi? Huko sijui ndio Mbezi ama huko kunaitwaje? Eti alingoja aone magari, hakuna magari zinakuja, tunakusalimia tu huko kwa mtandao. Na hiyo ndo salamu kutoka Kenya. Mtu yote ukisikia tu Wakenya wanasema watakusalimia, tafadhali weka account zako private zote. Hata kama uko na Telegram weka private. Hey, kitakuramba. But mimi niko na furaha, si ndio? Sijui nani mwingine amefurahia. Oh, wanangu wa Kenya, wanangu wa Kenya, mimi mtu mzima.
Hatuwezi tishwa kwa maneno yao, nguvu zetu ziko kwa Bwana. Tulipona kwa Farao tukiwa ugenini, hatukufa kwa njaa tukiwa tuna kitu, tulinusurika vita ikiwa tuna silaha.
Mkononi mwangu niko na isimu 17 Pro Max. Hii simu hata ukiniangalia ndio imepepa vitu zangu. Hata ukiniangalia hii ndio imepepa vitu zangu. Ukiangalia picha ni zangu. Sasa nataka kutenga hii simu ili niweze kupost video za Wakenya, ili niweze kuwasumbua Wakenya. Hii simu ndio nitakuwa na post, ndio wale marafiki zangu wako Kenya wakuwe wakiangalia. Kuna msanii anajifanya Jason Derulo. Kuna msanii anajiita Khaligraph Johnson. Yaani nikuwe nikiwatesa. Mnaona? Na kia kitu kingine, hawa watu wanajifanya wako na pesa hapa Kenya. Kucha ni kupatia pete ya maana, pete ambayo italeta nini? Italeta pesa.
Asanteni sana. Simu ni nyingi, hamwezi maliza. Niko na hii, kuna hii ingine. Simu ni nyingi, hamwezi maliza. Ndio maana nawaambianga siku zote kijana mdogo mwenye pesa nyingi, Chief Godlove.
So guys, kuna pale hivyo jamaa fulani pale Tanzania, sijui anaitwa Chief nani.
Good luck.
Chief nani?
Good luck.
Alisema ati atanunua Kenya. Alafu kwanza wewe sijui Chief Godlove ukitaka kutuaddress wa Kenya, wacha kutuita ati sijui wanangu wa Kenya. Wewe hizi hata ni za. Sasa I wanna show you what is inside Kenya. Okay? Ukitaka kujua una uwezo hata kidogo wa kununua Kenya. Come show him, bro. Anaona nini hapa huyo? Anaona nini huyo Chief Godlove? Huh? Show him.
On a normal day in Kenya.
Show him what we got. Yani huku mambo tu ya kawaida huku. Yani unajua amenunua gari anaona anaweza fanya kila kitu. Mwambie huku sisi kwetu magari mambo ya kawaida.
Tumuonyeshe variety. Mambo ya kawaida. On a normal day, in normal day Kenya.
Kuja, kuja, kuja. Chief Godlove oya. Chief Godlove. Njoo, muonyeshe tu mambo ya kawaida huku. Huh? This is what inside Kenya, bro. So huwezi tuambie tunaweza nunua Kenya. Ah, muonyeshe bro. This is what we carry in Kenya. Alafu anatuita wanangu wanangu. This is what we got here in Kenya. Hebu zoom zoom. So Chief Godlove, please. Yani kaa mbali sana na Kenya. Hata usifikirie chochote.
Atafute Uganda.
Hata si Uganda, ende Rwanda kule chini. This is what we got here in Kenya, bro. Sijui anaona nini. Karibu nisahau something important. Anaona nini pale?
Hata hawezi jua.
Chief Godlove ana akili kweli huyo.
Hawezi jua, hawezi jua.
Haya, achana na sisi. Kenya usiikaribie, bro. We are the baddest of all times.
Yaani naipenda Kenya kuliko unavyofikiria. Na kwa sababu naipenda, na ndio maana nimekuwa nikiwaambia ukweli. Kwa nini siwaambie Uganda? Kwa nini siwaambie Burundi? Kwa nini siwaambie Kongo? Kongo nawapenda, lakini Kongo sasa hata ukiwaambia bado haitasaidia kwa sababu nchi yao haiko stable, haina amani. Lakini Kenya na Tanzania ni nchi ambazo zina. Sasa ndugu zangu wa Kenya, kila siku mimi na nyinyi tumekuwa tukipigishana kelele. Mnajua sisi ni familia moja, alafu sisi ni ndugu. Nimeona Kenya mna kelele nyingi, lakini kiukweli kijana mdogo mwenye pesa nyingi ambaye ni wa ukweli East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania ni Chief Godlove. Hizo takataka zingine za Kenya sio zinajifanya matajiri sio nini. Vijana kama mimi, hakuna kijana wa Kenya yoyote ambaye anaweza kawa na fedha zaidi yangu, yoyote yule. Chukulia mfano, mimi namiliki gold pure ambazo nazivaa mkononi mwangu na zingine nazigawa kwa vijana wangu wa nguvu ya pesa na jicho la tatu ambao wamejiunga na mimi kwa ajili ya kubadilisha maisha ya nyumbani kwao. Gold ya kwanza, gold ya pili, gold ya tatu, gold ya nne, gold ya tano, gold ya sita, gold ya saba, ya nane hii hapa. Hizi gold ninazomiliki kwa nyinyi ndugu zenu ni tule tu magari yao ya kifahari yale ambayo wanaendesha barabarani, mimi ndo navaa shingoni. Hii hapa chain pure gold. Utaniambia nini mimi nyinyi watoto wa Kenya? Haya, na gold zingine hizi binti yangu ambaye naishi naye nyumbani kwangu. Hizi hapa gold zake, anavaa gold. Mimi mtu yote anayekaa karibu na mimi basi gold inakuwa ni vitu vyake. Hivi hapa. Sasa mimi Kenya mtu anakuja ananiambia, oh chief, pesa ya Tanzania haina thamani kuliko ya Kenya. Haya, na dola hizi hapa. Niko nazo nyingi tu hapa nyumbani. Hizi hapa. Utaniambia nini sasa eti mimi niko Kenya, sasa pesa ya Kenya ina thamani kuliko ya Tanzania? Who told you? Just shut the fuck up. Have a good day.
Huyo president wa Tanzania anaitwa Mama Suluhu Hassan. Unafanya watu wako wanakuwa na uzembe. Kwanza mtu anaitwa Chief Godlove, kwa sababu hujazingatia mazingira ya Tanzania mpaka anasema anaweza nunua Kenya. Wewe unafaa ukamatwe na ubakwe.
Kuna Afrika alafu kuna Kenya, au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Phew.
Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga. In short, kwanza ni watu ambao we don't really care. Wa Tanzania we don't really care. Yaani wachache sana we care. Ila wa Kenya, don't play with these people. Mimi waliponichangamkia TikTok wakabana account yangu, umoja wa watu, it's in another level. It's in another level. Kenya, Igwe, you are the master.
Diamond, you cannot write the word concocted condedul.
Hiyo ni kama amechuna mkundu ya punda.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Hiyo ni Kiingereza tupu.
Ama extrapedia.
How to? Jesus.
Allah. Willy Paul, wacha kukaa kama mwanamke.
Nairobi jamani, wametuzidi mbali sana.
Sio wenzetu wale.
Yani
Asaki unabisha. Msikilize Baba Levo vizuri.
kuifikia level ya Nairobi kwa Bongo hii Dar es Salaam, kufikia level ya Nairobi tunahitaji miaka 25 mbele.
Kwa kitu gani hiyo?
Nitakwambia vizuri.
Naam.
Nitakwambia vizuri. Kwanza wao wana city center kama tulivyo nao sisi city center.
Hujatembea wewe Dar es Salaam.
Lakini hizo city center ni muonekano wa city center upo sehemu, yani kwa mfano Kimara. Ukienda Kimara panafanana na posta yetu.
Hiyo ndo Kimara yao.
Kimara yao.
Acha mambo yako bwana.
Ukienda sasa
Sasa unabisha nini? Umeshakwenda Nairobi?
Nimefika Nairobi mara tatu.
Na nikajifunza kwamba kuna flyover na bichi kidimbwi na vilima.
Kule kweli flyover.
Subiri, au utakubali tu.
Ah, hiyo nakubali.
Utakubali. Kuna flyover na vilima.
Baba Levo, naomba nikupe taarifa tena.
Ni kweli. Mimi
Tulia hapo.
Kuna flyover na vilima.
nakubaliana.
Weka nukta hapo.
Umetengeneza kilima.
Weka nukta hapo.
Subiri basi.
Uwezi.
Kuna flyover Nairobi. Umesikia kuna flyover inatoka Posta mpaka Tegeta. Barabara inatembea juu.
Kwa juu.
Kutokea Posta.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Alafu sifikiri kwa meti ni moja.
Mbona hataki kutulia?
Kuna nyingine inaanzia Ubungo, unapotea nayo mpaka airport.
Juu kwa juu hiyo.
Hiyo ni Nairobi. Usifikie tu kwamba hapa tu lokoti umemaliza, ipo nyingine. Sasa hawa watu
Kwenye reli umeona mashine zile.
Hiyo flyover kuna barabara ya chini. Kwenye juu hiyo ya juu na ya chini ipo.
Unaulizia zimepishana kwanza flyover zenyewe zimepishana kama vile ile ya Ubungo.
Hazigongani ndio. Na ndivyo ramani yetu ya Ubungo ilikuwa vile.
Umeona ya Ubungo ilivyo? Sasa ile ramani ya Ubungo tumetengeneza bichi kidimbwi,
Ramani ya Ubungo ya kwanza kabisa ilikuwa vile, ilikuwa ni
Ikawa
ni kilima.
hapana.
Tumetengeneza kilima mdogo wangu.
Hapana.
Seki utanibishia mimi na kati mimi nimeenda nimeona.
Mwanzo ni mgumu. Jana kwa mara ya kwanza nakupa taarifa.
Baba Levo na Seki nani?
Barabara nakupa taarifa, mwacha atulie huyu, nampa taarifa. Nakupa taarifa jana kwa mara ya kwanza zimewaka taa za urembo za chini.
Tuko tunatengeneza vilima.
Nisikilize kwa makini na wewe. Taa za urembo, rudia neno leni, za chini za daraja la Tanzanite.
Wapi?
Aliyepita posta usiku jana aniambie
Jamani, kati ya Baba Levo na
Sawa.
Tanzania tuko
Seki
Sasa tunazungumzia
vizuri. Kuna daraja la Nairobi. Kuna daraja Nairobi.
wewe.
Limepita kwenye maji Nairobi.
Wewe unajua Nairobi wewe?
Kuna daraja Nairobi.
Wewe umekanyaga Nairobi?
Hamna daraja.
Hajaenda Nairobi huyu.
Nimeenda Nairobi.
hajaenda huyo, hajaenda.
Hajaenda.
Seki hajaenda.
Unanibishia mimi na mimi ndio nimetoka juzi.
Nimeenda Nairobi. Nimeenda Nairobi, nimefanya programs mbalimbali.
Tumekwenda kule tumejifunza vitu.
Seki umeenda afu unabishana na Baba Levo.
Nimeenda Nairobi, nimetulia.
Ananibishia. Mimi nimeenda kule nimefanya utalii wa nje Nairobi kuzunguka kupata umbea.
Nimeenda Nairobi. Wewe umeenda, wanakuja hapa hawana Kariakoo. Iko wapi?
Nini?
Baba Levo.
Iko wapi Kariakoo?
Wana ma Westgate alishamba mioga paka na nani unazungumzia nini?
Wana yamevamiwa. Tunayo Kariakoo na imeungua moto, tunajenga Kariakoo nyingine kubwa.
Bana, Adela kamata hili.
Seki unamchanganya Baba Levo mpaka
Sisi hatuna flyover, tuna madaraja.
Hawana. Haina shida yetu, haina shida.
Madaraja au tumetengeneza vilima fulani, tuna vilima.
Ndio flyover zetu. Ipo Kijaji pale, wapite pale.
Wapi? Kile ni kilima nawe.
Wakaone Kijaji.
ya Tazara.
Acha mambo yao.
Wewe unajua hivi ukienda ukaona zile flyover zao utagundua tumetengeneza vilima.
Hawana daraja la Kigamboni la Mwalimu Nyerere. Wanalo.
Baba Levo. Seki umemchanganya Baba Levo mpaka anakuita mdogo.
Namchanganya. Ataniita majina yote, mimi ni kakake mkubwa. Yote ataniita.
Mimi nikwambia Adela, mimi
Hawana barabara sita kutoka nani?
yani wapi?
Kutoka Morocco mpaka Mwenge.
Wewe huyu anaongea vitu gani huyu?
Wewe.
Hawana.
Wewe unazungumzia Nairobi,
Umeenda Kenya ipi?
Hawana barabara kutoka
umeenda Nairobi gani huyu? Huyu ameenda Nairobi gani wewe?
Umeenda Kenya ipi?
Kimara, kutoka Kimara, kutoka Kimara
Huyu ameenda Nairobi gani?
Ameenda Nairobi gani?
Umeenda Kenya ipi wewe?
Huyu ameenda Kenya gani?
Mpaka na Kibaha.
Ameenda, unajua mtu anaweza kwenda Kenya vijijini.
Hivi barabara ya Kimara Kibaha unaweza
Kenya hawataki kukubali kwamba tumewapita. Yani hawataki.
Ah, tumepita vibaya sana. Tumewapita vibaya sana.
Hawataki. Sasa wanafanya everything they can kutushusha, kutuchafua, kutunini, because wao in so many years Kenya imekuwa iko juu kwenye vitu vingi.
Kuishusha, kuichafua,
Sasa hivi Tanzania inaanza kwenye miundo mbinu, kwenye nini, yani kwamba vitu vinaonekana kwamba viko mpaka mziki wetu umewapita.
kugrow.
Yani they cannot accept that. So watatumia each and every opportunity they get to bring us down. Na it's such a sad situation. Sawa, pamoja kwamba sisi ni majirani, lakini
Hapana, kwa kweli.
we gotta be great on something, kwa sababu Kenya wanatusema hatujui kuongea Kiingereza, sijui mara hela yetu iko chini, mara sijui nini nini. Sisi jamani, basi tuende sisi na sehemu ya kuwachapia kwamba mziki wetu kwenye swala la mziki hamtugusi.
Hamtugusi.
One step at a time.
Yeah.